La kwanza ni kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni taasisi ya hifadhi ya jamii ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Hii ni sheria ambayo ni sura ya 263 ya sheria za Tanzania. Sheria hii ilianza kufanya kazi mwaka 2015. Hii tunayosimamia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, lakini ilitungwa mwaka 2008. Nitakuja kufafanua kwamba sheria hii inarithi sheria ipi hapo awali, hapo baadaye. Lengo la kuanzisha sheria hii na mfuko huu ni ili kutoa fidia stahiki na kwa wakati kwa wote watakaopata ajali au magonjwa yanayotokana na kazi, magonjwa au ajali zinazotokana na wao wanapowajibika kwa mujibu wa mikataba yao. Na napenda nilisisitize hili kwa sababu ni ajali tu au magonjwa yanayotokana na ile kazi ambayo wameajiriwa kwayo. Sasa madhumuni ya kuanzishwa kwa mfuko huu naweza nikaweka katika mafungu makubwa matatu, manne. La kwanza ni lile la kuendana na taratibu za kimataifa za kuhakikisha kwamba nguvu kazi inalindwa kwa kuwekewa utaratibu wa hifadhi ya jamii, na kanuni hizi ni zile hasa za shirika la kazi duniani ILO. La pili ni kuhakikisha kwamba tunatoa fidia stahiki na kwa wakati kwa hao wote ambao watafikwa na madhila wakiwa wanatekeleza majukumu ya ajira zao. Na la tatu, ili kuweza kutoa hizo fidia stahiki, basi ni kuweka mifumo ambayo itaweza kuhakikisha kwamba hilo nililolitaja la pili linatokea. Lakini kama nilivyokwisha sema kwamba jukumu letu ni kulipa fidia kutokana na magonjwa au ajali zinazotokana na kazi, pia mfuko unalo jukumu la kupromote, nikitumia neno la Kiswahili hapa, wa kuhamasisha usalama mahali pa kazi. Na nimelichagua hilo neno vizuri kwa sababu kwenye Kiingereza nimetumia neno promote, na nimesema hivi ni kuhamasisha. Sisi jukumu letu ni kuhamasisha, kuhakikisha kwamba maeneo ya kazi yanakuwa salama, ajali zisitokee au wasipate magonjwa wale wanaotekeleza majukumu yao. Sasa nataka niweke mfuko wa fidia kwa wafanyakazi katika upana wake kwa majukumu na muhimu wake katika jamii ya Watanzania. Tunauona umuhimu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi katika nyanja kuu nne. Ya kwanza ni ile ya kulinda nguvu kazi, ya pili ni ile ya kupunguza umaskini, ya tatu ni kama nilivyokwisha dokeza ya kukubaliana na mikataba ya kimataifa na pia hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuja kulifafanua hili vizuri baadaye. Na ya nne ni ile ya kuhakikisha kwamba nguvu kazi inazalisha kwa tija. Na swala lingine la mwisho kabisa ambalo ni derivative ya haya ambayo nimeyataja ni kukuza uchumi. Sasa nifafanue kidogo hili la kulinda nguvu kazi. Tunalindaje nguvu kazi sisi mfuko wa fidia kwa wafanyakazi? La kwanza, tunawajibika kutoa matibabu ya haraka sana pale mgonjwa anapotambulika ama ajali inapotokea, ili kusudi huyu aliyepata ajali hiyo au ugonjwa huo aweze kupata matibabu kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo tuna mtandao wa watoa huduma ambapo wateja wetu wakitoa taarifa ya ajali ama ugonjwa, basi wanatibiwa kwa kutumia utambulisho wetu na sisi tunalipa bili hiyo husika. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba badala mtu kuanza kufikiria atapata hela wapi ya kuanza kutibiwa, mfuko upo pale kumtibu kwa haraka sana ili aweze kurudi kazini. Na kama kuna ulemavu, kuna huduma zingine tunazitoa, na hizi tunaziita huduma za utengamao, rehabilitation services. Kuna clinical rehabilitation ambazo ndio zile labda za mtu amekatika mkono, kumpa mkono mwingine wa bandia, mguu mwingine wa bandia na vitu kama hivyo. Lakini pia mfuko unatakiwa kutoa kitu ambacho tunakiita vocational rehabilitation. Kama mtu alipata ajali ikamfanya ashindwe kufanya jukumu lake lile alilokuwa anafanya awali, basi mfuko una jukumu la kumpa mafunzo mengine mbadala ili kusudi aweze kutumika kwa namna ambavyo ule ulemavu wake ulivyoathiri.
Na la tatu katika hii masuala ya utengamao ni kumhakikisha kwamba anaweza kushirikiana na jamii yake vizuri kwa kumpa vifaa kama vya mwendo, kurekebisha nyumba yake na kadhalika. Mafao haya mawili ya mwisho niliyoyasema, mfuko umejipanga kwenye mpango mkakati wake kwamba yataanza kutolewa kwenye mwaka wa fedha unaoanza Julai mwaka huu wa 2023. Katika kupunguza umaskini, hapa nitapenda nizungumzie nikiunganisha sasa na sheria ambayo imerithiwa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Mwaka 1949 Tanzania ilitunga sheria ya fidia kwa wafanyakazi, lakini sheria hii ilikuwa na madhaifu makubwa sana. Mpaka tuna repeal hii sheria na kuibadilisha kuiweka sheria inayoleta mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, kiwango cha juu sana ambacho mtu alikuwa analipwa akipata ajali ilikuwa ni shilingi 108,000. Na kama angefariki, wanaobaki walikuwa hawalipwi kitu kinachozidi zaidi kinachozidi 90,000. Lakini mfuko sasa umekuja na utaratibu ambapo unalipa 70% ya mshahara wa wakati huyu mgonjwa au mtu anapata ajali, yeye mwenyewe kulingana na ulemavu wake au wale wategemezi wanaobaki wanapata hadi kufikia 70% ya mshahara wa huyu breadwinner wao ambaye labda atakuwa ameondoka duniani. Sasa utaona kwamba kwa kurudisha kipato cha aliyekuwa anapata kipato kwa 70%, baada ya kupata ajali huyu mtu hatadumbukia kwenye dimbwi la umaskini. Mfuko uko kutekeleza hili na ndio mchango wetu katika kuhakikisha kwamba wale wanaopata madhila na majanga yatokanayo na kazi basi hawadumbukii kwenye dimbwi la umaskini. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba kipato chako kikishazidi laki kama 7 hivi na kitu, unakatwa kodi ya 30%. Kwa hiyo sisi tukimrudishia mtu 70% ya mshahara wake bila kodi yoyote, ni kiasi kwamba tumemrudisha kwenye hali ya ustawi wa jamii au uwezo wa kijamii ule ambao alikuwa nao hapo awali. Wategemezi, mke kama ni mjane au mgane, watoto pia kuna utaratibu wake wa kupata malipo haya. Wategemezi, mke, mjane au mgane analipwa mpaka maisha yake yote na kadhalika. Na hii tunajipambanua vizuri sana kwamba tunachangia katika kuwakinga hawa wasidumbukie kwenye dimbwi la umaskini wale ambao wanaumia au kuugua kutokana na kazi. Umuhimu wetu pia huko unajitokeza katika kutekeleza Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkienda kusoma ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelekeza kwamba serikali iweke utaratibu wa kuwakinga watu watakaopata majanga ya uzee. Uzee nalo ni janga, tunaelekea huko wote, maradhi na ulemavu. Sasa unaona kwamba katika hili la ulemavu, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi unakuja kutekeleza kipengele hiki cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyodokeza awali, pia mikataba ya kimataifa inataka tuwe na mifumo ya hifadhi ya jamii, na mkataba wa ILO namba 017, namba 102 na namba 121 zinaelekeza masuala haya ya social security na fidia kwa wafanyakazi mtawalia. Lingine ni kuongeza tija mahala pa kazi. Sheria ile niliyoitaja ya mwaka 1949 ilikuwa inaacha jukumu la kulipa fidia kwa mfanyakazi, na nikataja viwango hivyo ambavyo nimesema alikuwa ni 108,000 kwa anayepata ajali, that is the maximum, na kama kwa upande wa serikali kuu ilikuwa inafika milioni 12 tu. Sasa kilichokuwa kinatokea katika arrangement ya hiyo sheria ya zamani ni migongano kati ya mwajiri na mwajiriwa, na hii ilikuwa inapunguza tija mahala pa kazi. Sasa mfuko umetenganisha jukumu la kumhudumia anayepata ajali mahala pa kazi kwamba ni jukumu la mfuko. Mwajiri anachotakiwa sasa ni kuchangia kwenye mfuko ili kusudi akwepane na hilo jukumu. Na jambo jingine la mwisho katika haya ambayo nimesema ni ya muhimu ya kuonyesha umuhimu wa mfuko katika jamii yetu ya Tanzania ni kuchochea uchumi. Na hapa nitafafanua kama ifuatavyo. Kwanza, kile tunachokikusanya tunakitumia kwa umakini, very prudently, kuhakikisha kwamba tunabaki na ziada. Ziada tunaiwekeza, na kuna njia mbili ambavyo mfuko unawekeza. Njia ya kwanza ni ile ya kupeleka kwenye bidhaa za kifedha, kwenye taasisi za fedha.
Tunaenda kwenye treasury bond, kwenye corporate bonds, tunaenda kwenye vipande vya uwekezaji wa pamoja, tunaweka kwenye hisa na kadhalika. Sasa wale wanajua namna ambavyo watatumia hii ziada ambayo tumeikusanya sisi kuhakikisha kwamba wanaiweka mahala ambapo inakuwa na tija katika uzalishaji nchini kwetu.